Haiwezekani tuishi vizuri miaka 85 leo sijui mkumbe na pepo gani mtaki kukimbia. Tutapiga mechi pale, mechi ikiisha sisi ndio wafalme wa parade, tutafanya pia parade la kuwasindikiza. Kama mnaenda Zambia, mnaenda Burundi, mnaenda Kongo, tutawasindikiza kwa magari, matarumbeta, nenda mwana kwenda ukafie mbele. Msiondoke kimya kimya. Na huko pia tutawapeleka.
Wito kwa mashabiki wa Yanga wa kaskazini, wa mikoa ya kaskazini.
Kaskazi, mbona umewahi kunikatisha masimango yangu? Yaani ghafla
Kwani hali wazee uliwasikiliza wana hoja?
Wale kwanza sio wazee ndugu yangu. Wale sio wazee. Hamjawaangalia vizuri. Ukiwatazama vizuri wale ni vijana wa makamu ambao wamezeeshwa na timu mbovu. Ni vijana wa makamu hivi ambao wamezeeshwa na timu mbovu, wala hawajafia kwenye uzee.
So Gen Z wale.
Yaani ni vijana wadogo wadogo tu ambao timu wanaoshabikia ndio imewazeesha. Sasa bahati mbaya wameanza kuonekana kwenye kama wazee hivi, lakini sio wazee. Walioongea yote sisi tuliochukua ni kile tu kwamba jamani, msikimbie kabla hatujaagana. Tafadhali sana. Tafadhali, tafadhali sana. Sisi tuko tayari tupige moja ya kuagana, tuje tuicheze Bunju pale. Refari mtachagua nyie. Kama mtamtoa mjumbe wa bodi achezeshe sawa, kama atakuwa mwenyekiti wa bodi sawa, kama atakuwa huyo rais wa timu sawa, sisi yoyote yule, ili mradi ujamaa wetu ufike mwisho vizuri. Hasira za nini tutaka kukimbiana wakati timu mlisajili wenyewe? Tulikuwa tunawaambia mkamna tuna sisi wabaya, timu mmesajili wenyewe. Leo tena nataka mkimbie jamani, kimya kimya? Hapana. Na waandishi pazeni sauti, ipigwe moja ya mwisho. Goodbye.
Bosi analiliwa sana GSM.
Nilimuuliza swali, naomba anijibu.
Yes, bwana, tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Arusha. Arusha patakuwa na mambo makubwa mawili. Patakuwa pana mechi, na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans, ukiangalia ratiba sasa hivi ni ratiba back to back, inahitaji tuisupport sana timu yetu kupata matokeo mazuri. Hivyo tusafiri, kwamba tutakuwa na nafasi ya kusafiri, twendeni Arusha kwenye mchezo huo. Mashabiki wa Arusha, kanda ya kule pia kaskazini, tuje kwa wingi Sheikh Amri Abeid, tuishangilie timu yetu. Jambo la pili, tumeshakamilisha pia tawi letu la Yangtze Arusha, tutafanya pia uzinduzi pale. Kwa hiyo waandishi, tumie fursa hii kuwaambia wahini Arusha tarehe 25. Yangtze tuligawa kwa mikoa, Arusha tayari ushafika wanachama 100, tutakwenda kuzindua tawi pale. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tutaifanya Arusha pia.
Baada ya mechi ya leo inapeleka nafasi ya pili alama 18. Ile
Mimi msimamo sitauangalia mpaka nitakapocheza na Singida Black Stars. Ndio nitautazama msimamo.
ni alama moja tu.
Yaani sitautazama mpaka siku nitakapocheza na Singida Black Stars. Ndio nitautazama msimamo. Msimamo unafananaje? Kwa sasa hivi hapana.
Malalamiko kwa bosi yamekuwa mengi.
Boss gani?
Ghalib Said Mohamed.
Wanalalamika nini?
Wazee wanasema kwamba haiwezekani ana timu zaidi ya 6. Watajitoa kama vipi?
Ndio maana tumesema wasitafute sababu ya kutukimbia. Huku kwa Ghalibu walipokwenda huko ni mbali sana. Ni mbali mno. Alafu mimi ndo niliwaambia tumefyatua mtego saa 9 usiku. Hii kodi imewauma sana vibaya mno.
Imewauma sana.
Yaani ile kodi ya saa 9 usiku kwamba tulifyatua mtego. Na waandishi muwe macho. Ukiona jiwe limerushwa gizani alafu ukasikia kelele nyingi, ujue jiwe limempata mtu.
Limempata.
Wanafahamu 9 usiku nini tulifyatua. Na mimi kama walivyosema tulifyatua kweli kudadadeki. Sasa msikimbie. Yaani msikimbie. Tupigeni moja ya mwisho. Sisi na nyie Bunju.